We pumbavu kweli kweli, we pumbavu. Wewe usimwambie Harmonize kwamba ni kilandage. Wewe ndo mpumbavu, wewe ndo kilandage. Yaani mimi na hasira kweli kweli na Baba Levo. Mimi na hasira na Baba Levo.
Ikitokea umekutana na Baba Levo utamfanya kitu gani?
Mimi namgonga kwenye pua pale. Unagonga kwenye pua pap, unagonga kwenye pua pap.
Hey yo, this is Feruz. You can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV.
E bwana, jambo ambalo limekuwa likishangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kitendo cha Baba Levo kuendelea kumchana mwanamuziki Harmonize. Labda kwa mtazamo wako, unadhani labda ni mambo gani ambayo yanamfanya Baba Levo kuendelea kumwandama mwanamuziki Harmonize? Karibu.
Yaani mimi nataka kukwambia kwamba we Baba Levo mpumbavu, yaani we pumbavu, we pumbavu kweli kweli, we pumbavu yani.
Baba Levo.
Yaani we pumbavu kabisa Baba Levo yani. Na wewe ndo kilandage.
Fundi majumba.
Usimwambie wewe fundi majumba Baba Levo, wewe usimwambie Harmonize kwamba ni kilandage. Wewe ndo mpumbavu, wewe ndo kilandage. Wewe ndo kilandage kweli kweli yani.
We.
Yaani wewe Baba Levo wewe ndo kilandage. Yaani wewe ndo mpumbavu, mpumbavu kweli yani. Kama nakutana na wewe live lazima nikutie makofi hata mawili matatu. Wewe mpumbavu yani, katika watu wapumbavu wewe Baba Levo wewe ni mpumbavu kweli kweli yani.
Fundi majumba.
Fundi majumba, lakini akili yako sio nzuri yani, akili yako haina akili yani. Wewe unamwambia Harmonize kwamba ni kilandage. Wewe ndo kilandage Baba Levo. Usimwambie Harmonize kwamba Harmonize kilandage. Wewe ndo kilandage Baba Levo. Una mambo mazito mengi tunayajua, lakini tunayafunika.
Naona mzee una hasira sana.
Yani mimi na hasira kweli kweli na Baba Levo. Mimi na hasira na Baba Levo. Kilandage mimi na hasira naye. Yaani Baba Levo yeye ndo kilandage. Sio Harmonize, yeye ndo kilandage. Yaani wewe Baba Levo, wewe ndo kilandage. Yaani nikikutana naye Baba Levo anazungumzia habari za Harmonize, yaani mimi lazima nimtolee show kwanza. Show ya kumpiga kwenye pua lile kubwa ili nimpasue apate akili, kwa sababu akili hana Baba Levo. Yaani ni mpumbavu katika wapumbavu. Baba Levo ni mpumbavu katika wapumbavu. Hivi ninavyokuambia, unakutana naye kabisa Baba Levo unamtengeneza kama vile kama kidude yani, unamaliza yani, unagonga kwenye pua pap, alafu inakuwa ni moja kwa moja yani pua limepasuka limevimba, yani namvimbisha. Hufai vile unavyomwambia kwamba Hamo ni kilandage, maana yake tunaijua sisi Watu wa Kigoma sisi tunajua maana yake.
Watu wa Kigoma.
Sawa?
Kilandage huyo.
Yaani kilandage kila kona unayozungumzia habari za Hamo, unazungumzia habari za Harmonize, unazungumzia kama ni kilandage. Hivi maana ya kilandage huijui? Wewe unaijua, sisi tunaijua. Watu wote wa Kigoma wanajua maana yake. Ukimwambia mtu we kilandage, maana yake tunajua. Sasa inapendeza? Haiko okay. Haitakiwi kuzungumza kwamba kilandage ni Harmonize, kilandage ni Harmonize. Anytime kilandage ni Harmonize. Maana yake sio fresh.
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Mimi ndo nashindwa kuelewa kwamba ana shida gani Harmonize. Wewe Baba Levo una shida gani na Harmonize? Mbona kama kila kona unamwambia yeye kilandage, kila kona yeye kilandage? Wewe uko sawa? Baba Levo wewe uko sawa? Kwa sababu ukimwambia Harmonize ni kilandage, Harmonize hakuyafanya yale ambayo unayoyafanya wewe. Harmonize sio kilandage.
Kwa hiyo fundi majumba ndio kilandage.
Yaani wewe fundi majumba, sawa, Baba Levo, wewe ndo akili yako sio nzuri, kwa sababu tayari umepata kuwezeshwa ukampiga chini mwanamke ambaye ulitoka naye nyumbani huko, ulitoka naye Kigoma. Una mambo mengi tunayajua, lakini hatuwezi kukaa tukayazungumza yote tukayaweka wazi. Lakini tukiyaweka wazi mambo yote, tutakuwa tunashusha heshima yako na tunakushushia nidhamu na kadhalika. Yaani tutashusha vitu vyako vingi kama tutakwenda kuzungumza ukweli na uhalisia vile ulivyo. Kwa hiyo swala la kuwa kila siku unamwambia Harmonize kwamba ni kilandage. Kilandage ni wewe brother. Kilandage ni wewe. Wewe ndio ulikuwa unafanya vitu ambavyo yani mpaka sasa hivi wewe unafanya vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Sasa kama wewe sio kilandage, umemuondoa vipi yule mwanamke ambaye umemzalisha watoto wawili sio wangapi?
Baba Levo anasema kwamba Kirandage alimpa mimba Anjella. Wewe unaizungumziaje? Ni kweli kwamba Kirandage alimpa mimba Anjella?
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, acha uchizi. Baba Levo kuwa na akili timamu. Anytime, muda wote, kila kona wewe unamponda Harmonize. Ina maana Harmonize hana swala moja hata moja ambalo kidogo ni zuri, lina msimamo, ni swala ambalo limetuama, limesimama vizuri. Hakuna hata moja, inawezekana kweli?
Kwa hiyo Baba Levo anamchafua Harmonize.
Yaani Baba Levo wewe unamchafua Harmonize anytime, muda wote. Alafu sasa unamtia na majina mengine ambayo watu hawayajui.
Kilandage huyo.
Kilandage huyo, unamuita kilandage huyo. Maana yake sisi tunaojua kilandage, fasili ile tunaijua, tufasili ile tunaijua. Tukimwambia Harmonize kwamba bana huyo akikwambia we kilandage ni hivi, unafikiri atajisikiaje? Si unakuwa unatengeneza vitu vingine ambavyo havina kichwa wala miguu. Achana na habari za kuwa unamwambia Harmonize kwamba ni kilandage. Achana na habari hizo, haifai.
Unamuonya Baba Levo.
Yaani Baba Levo haipendezi swala la kuwa unamwambia Harmonize ni kilandage. Maana ya kilandage tunaijua sisi watoto wa nyumbani, sisi ndo tunajua maana yake. Haipendezi. Tafuta jina lingine la kumuita, usimtengenezee majina mengine ambayo hayana kichwa wala miguu. Yaani unamuita eti kilandage. Kila ukizungumza habari ya Hamo, kila unaambia kilandage. Kila ukizungumza habari ya Hamo, kilandage. Mara kamtia mimba Anjella. Kamtia mimba Anjella, ulikuwepo? Anjella amekuja amekuambia kama huyu bwana alinitia mimba, kanishauri nikaitoa mimba, hivi nimeshaitoa. Lakini akanitia mimba. Wewe una uhakika kwamba Harmonize kalala na Anjella hata siku moja? Sina, huna uhakika, unabahatisha tu vitu vya kuandika. Au Anjella ndio akaja kukuletea ujumbe huo kwamba bana mimi Harmonize alinitia mimba, kwa hiyo bana akanishauri nitoe mimba na nikaenda kuitoa. Sio kweli, yawezekana sio kweli. Mimi naamini Harmonize hakumtia mimba yule. Yule Harmonize inawezekana alikuwa anakaa naye kama dada yake tu, kama sister yake. Sawa. Sasa swala la kuwa wewe kila siku unambana Harmonize, unamuita kilandage. Kila siku Harmonize kilandage, kila siku Harmonize kilandage. Haipendezi, haiko sawa. Sio fresh.
Mtu wa Kigoma huyo.
Wewe ndo kilandage sasa. Yani wewe Baba Levo, wewe ndo kilandage. Sio Harmonize kilandage, wewe ndo kilandage kwa jinsi ambavyo tunavyokujua sisi ambao ni watoto wa nyumbani.
Inasemekana kwamba Baba Levo anatumwa na watu ili kumchafua Harmonize. Ni kweli kwamba Baba Levo anatumwa na watu kumchafua Harmonize?
Mtu yoyote ambaye anamtuma Baba Levo, mtu yoyote ambaye anamtuma Baba Levo kwamba akamwambia Harmonize please, tunaomba tusisikie habari hizo za kumtuma Baba Levo.
yoyote,
Yaani usimtume Baba Levo ukamgeuza akili akamwambia Harmonize kwamba ni kilandage. Kilandage maana yake, yani ni maana yake tukizungumza maana yake ni tatizo.
Wewe Baba Levo anatumwa kama inavyosemekana.
Yaani mimi sijui, lakini mimi naamini anatumwa, inawezekana anatumwa. Sasa kama Baba Levo anatumwa, anayekutuma kwamba ukamwambie Harmonize kwamba ni kilandage, huyu anakutafutia matatizo, anakutafutia laana, anakutafutia radhi za hapa na pale. Haipendezi. Wewe utatumwaje ukamwambie Harmonize kwamba yeye ni kilandage? Yeye ni kilandage kwamba kamtia mimba fulani. Yeye ni kilandage kamwambia fulani atoe mimba. Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Haipendezi bwana. Jaribu kuzungumza habari za Harmonize, akiharibu jambo, akivuruga jambo, akileta dharau za jambo fulani, sawa, unaweza kuzungumza, lakini anytime na maana kwamba Harmonize hakuna swala hata moja zuri ambalo alishazungumza au hakuna swala hata moja ambalo alishafanya. Na maana hajafanya swala hata moja zuri ambalo lina manufaa, ambalo lina faida kwa watu.
Utasikia bwana Kirandage mziki umemshinda huyo sasa hivi.
Sasa Kilandage mziki umemshinda sasa hivi. Tuseme kwamba Kilandage ni wewe basi, kwa sababu wewe Kilandage sasa hivi, wewe Baba Levo sasa hivi ukitoa nyimbo ni za kawaida, haziwezi kumfikia wewe unayemuita Kilandage ambayo ni baba, ambayo ni Harmonize. Haziwezi kumfikia hata kama Harmonize atakuja kufeli, atashusha, ameshuka kimziki. Sawa, hata kama ameshuka kimziki, lakini huwezi kumfikia wewe Baba Levo kiasi ambacho unamuita majina ya ajabu ajabu, unamwambia eti Kilandage. Kilandage, tukikuita wewe Kilandage tunakuwa tumekosea. Wewe ndo Kilandage sasa Baba Levo.
Levo baba.
Baba Levo mfundi wa majengo, fundi wa majumba. Wewe ndo Kilandage. Wewe huwezi kujifananisha na Harmonize bwana. Hata kama Harmonize ana mapungufu yake, ana makosa yake anafanya.
Niliona jana bwana, kuna jamaa anaitwa John alisema kwamba ikitokea siku nimekutana na Baba Levo nitampiga makofi kwa sababu muda mwingi anaongea mambo ya kijinga. Labda kwa upande wako Bakari, ikitokea umekutana na Baba Levo utamfanya kitu gani?
Mimi nitacheza naye ngumi siku hiyo.
Hawajasikia.
Mimi nasemaje? Siku nikikutana na Baba Levo anazungumza habari za Harmonize.
kutana naye
Sawa, anazungumzia habari za Harmonize. Basi mimi naamini kabisa mimi nitamgonga hata makofi mawili matatu. Nampiga makofi hata mawili matatu.
Kubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.